39 inasema, hata siku ya mwisho ya siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari wa 39 unasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waliomwamini watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Haleluya! Kwa hiyo hapa tunaona Roho Mtakatifu ni kama maji, lakini sio maji, ni mfano wa maji. Anasema, anamwambia mwanamke Msamaria, utakapokunywa hayo maji ya hicho kisima cha baba yenu Yakobo utaona kiu, lakini yale maji nitakayokupa mimi hautaona kiu milele. Kwa nini Yesu alizungumza hivyo? Alizungumza hivyo kwa sababu yule mwanamke alikuwa na tabia moja ya uzinzi. Ukifuatilia maandiko utaona namna ambavyo Yesu alimwambia kwamba una waume zaidi ya watano na hata uliyekuwa naye si wa kwako. Kwa hiyo ni kiu ya dhambi ambayo ilikuwa ndani ya huyu mwanamke. Kwa hiyo Yesu akamwambia, utakaponiamini, utakapookoka, utakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, itakusaidia kuacha huo uzinzi uliokuwa nao, itakusaidia kuacha huo uongo uliokuwa nao, itakusaidia kuacha hiyo tabia mbaya ambayo uko nayo. Na katika maisha haya ya wokovu tumeshuhudia watu wengi ambao walikuwa na tabia mbaya, lakini baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa kama Bwana na Mwokozi wao, zile tabia ziliondoka. Kwa sababu tulijifunza pia kwamba mtu anapookoka tu, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuingia ndani yake na kufanya mageuzi, kufanya mapinduzi. Mimi nilipookoka, niliokoka nina kisasi na mtu. Jana nina kisasi na mtu. Leo nimeokoka, naenda namsamehe yule mtu, kwa sababu ndani yangu tayari pamefanyika nini? Mapinduzi. Kwa hiyo anapoingia ndani yako ni kama maji, anakausha kiu ya dhambi. Ulikuwa na tabia ya ulevi, ulikuwa na tabia ya uvutaji wa sigara, anaondoa hiyo kiu, haleluya, na kukupa uzima. Sema amen. Kwa hiyo viumbe vyote vilivyo hai vinahitaji sana maji ili viendelee kuwa hai. Bila maji hakuna kiumbe ambacho kinaweza kikaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo mtu yeyote bila Roho Mtakatifu hakuna uhai wa kiroho. Kama Mkristo ameokoka hajajazwa Roho Mtakatifu, asikudanganye mtu, hana uhai. Kama ndani yake hakuna kushuhudiwa juu ya dhambi, hahukumiwi. Bwana Yesu asaidie sana. Hapo hakuna uhai wa kiroho. Kwa hiyo kanisa lilifanyika hai kipindi cha Pentekoste baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yao. Ni pale tu unapopokea Roho Mtakatifu ndipo Mkristo anapokuwa hai. Bila Roho Mtakatifu anakuwa ni Mkristo mfu, sawa sawa na samaki nchi kavu. Je, ataishi? Samaki nchi kavu anaweza kuishi? Hawezi kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maji yanatumika kuosha, maji yanatumika kutakasa. Wanadamu, ndege na hata baadhi ya wanyama huoga maji na kuwa safi. Roho Mtakatifu anayo huduma ya kututakasa na kutufanya kuwa safi kama maji yanavyofanya. Haleluya! Maji yanatumika kuosha na kutakasa. Wanadamu na ndege na baadhi ya wanyama huoga maji na kuwa safi. Roho Mtakatifu naye anayo huduma ya kututakasa na kutufanya safi kama maji yafanyavyo.
Kutakasa maana yake ni kutenga kilicho safi na kichafu. Amen. Kwa hiyo ule moto wa Roho Mtakatifu unaposhuka, na ndio maana kwenye Agano la Kale, nafikiri kwenye kitabu cha Isaya, wakati Isaya ameona maono fulani akasema ole wangu. Yule malaika wa Bwana akachukua kaa kwenye madhabahu akaenda akaliweka kwenye kinywa cha Isaya, akamwambia uovu wako umeondolewa. Haleluya. Kwa hiyo operation ya Roho Mtakatifu inapokuwa ndani ya mtu, automatically inaondoa, inatenganisha uovu. Haleluya. Kichafu na kisafi. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu utaishi maisha ya kujihesabia haki. Hakuna aliyekamilika, hakuna mtakatifu. Yaani utashikilia bango hayo maandiko hali ya kuwa tabia yako ni mbaya. Lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu ndani yako, yeye ana uwezo wa kutenganisha kilicho safi na kilicho kichafu. Wakristo tunaelewana? Haleluya. Kwa hiyo Mkristo yote, Ukristo nje ya Roho Mtakatifu ni dini isiyo safi. Mkristo nje ya Roho Mtakatifu ni dini isiyo safi. Lakini Mkristo ambaye yuko ndani ya Roho Mtakatifu ni dini iliyo safi. Maji pia yanatumika kuendeshea mitambo inayozalisha umeme. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa mfano tuna mabwawa mengi ambayo yanafanyaje? Yanasafirisha, yana mitambo ambayo inasafirisha nguvu za nini? Za umeme. Haleluya. Kama nini, Mtera, sijui bwawa gani hapo ambayo unayajua wewe, ambayo kazi yake ni kusafirisha nini? Mitambo ya kusukumia umeme. Kuna bwawa la nyumba ya Mungu haya, kuna mabwawa kule ya kule hale. Kwa hiyo sisi na sisi tukiwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, yale maji kama maji inatusaidia kuishi kwa kuweza kupambana na kushindana na uovu. Amen. Mtambo wa umeme unapozimika kwa sababu ya uhafifu wa maji, watu wengi wanakosa nishati ya umeme. Kwa hiyo kunakuwa na shida. Kwa hiyo umeme hamna, kwa hiyo watu wengi wanaanza kulalamika. Kwa hiyo na wewe mtambo wako usipokuwa na maji yale yakikauka, basi na automatically lazima kuna vitu vitaathirika, aidha vya kwako au vya watu wengine. Wakristo, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pale ndipo utakapoangalia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, anasema mtapokea nguvu akisha kuajilieni juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo nje ya Roho Mtakatifu kuna Ukristo dhaifu sana. Mwambie mwenzako, nje ya Roho Mtakatifu kuna Ukristo ulio dhaifu sana. Tunaona pia kipengele kingine, maji huburudisha mtu mwenye kiu. Mtu yote mwenye kiu anapokuwa na kiu kali, akipata kamaji huwa anaburudika. Haleluya. Kwa hiyo hili ni bubujiko la mito iliyo hai ambalo linakuwa ndani ya mtu aliyezaliwa, aliyejazwa Roho Mtakatifu. Na hasa unaponena kwa lugha mpya ni burudani. Hebu sema ni burudani. Rudia tena, ni burudani kwake aliyechoka. Amina. Ile andiko mimi nalipendaga sana katika Isaya 28 mstari wa 11 na wa 12. Haleluya. Hii ndiyo raha. Mpeni raha yeye aliyechoka. Huku ndiko kuburudika. Lakini anasema lakini hawakutaka. Yaani ina maana kwamba kuna watu ambao hawako tayari kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Sifa kwa Bwana Yesu. Kwa Kwa hiyo ni maji huburudisha mtu mwenye kiu. Kwa hiyo lile unapoona mtu anabubujika, ananena kwa lugha, anatoa machozi, anatoa makamasi, anatoa mate, usifikiri ana mateso mengi, mwenzako anaburudika. Ndio maana Yesu akasema mito ya maji yaliyo hai inabubujika ndani yake. Si kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa lugha hiyo inaleta raha na kuburudika. Umeona hiyo Isaya 28:11? Amin. Wakristo tunaenda sawa eh? Kuna mtu mmoja ananielewa? Nilikwambia najitahidi kufundisha, kuwa mwalimu sana. 28:11. 28 ngapi? Mstari wa ngapi? Aha. Anasema hivi, mstari wa 12. 11, la bali kwa midomo ya watu wageni, kwa lugha nyingine atasema na watu hao ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, na huku ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia. Hawakutaka kufanyaje? Kusikia. Kuna bibi mmoja wakati tuko kule ndo tunaanzaanza huduma Ishinde, yule bibi yeye alikuwa haombaki kwa kufumba macho, hata umwambieje hakubali. Na kuna lugha alikuwa anaitumia, alikuwa anasemaje? Sijui unenonia machaa matho, ne tobula machaa matho nereyo. Kwa hiyo hafumbi macho kwa tahadhari, kwamba hataki kuchomwa kidole cha macho. Kwa hiyo yeye haombagi amefumba macho, haombi. Ni tamaduni yake alivyojiwekea yeye mwenyewe. Kwa hiyo alikufa bila kujaza Roho Mtakatifu na tulimzika. Amen. Zamani hizo wakati tunatembea tembea kwenye huduma bado hatujakuwa wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo wengine hawataki. Unajua tulijifunza kwamba hii ni ahadi kwa wote. Wote. Hebu sema wote. Wote waliomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo habagui. Sidhani kama kwenye Matendo ya Mitume kuna watu ambao hawakubatizwa kwa Roho Mtakatifu kwenye ile ukumbi wa Sulemani. Nafikiri wote walibatizwa. Kwa hiyo ni hamu tu, ni shauku ya mtu. Ndio maana ni kiu ya mtu. Ndio maana wengine waga, ingawa mimi sipendeleagi sana hiyo kumchochea mtu kumwambia sema asante Yesu, asante Yesu. Ile inatokana na kiu ya mtu mwenyewe. Yeye mwenyewe atakapoanza kufungua mdomo wake na kuanza kuomba kwa kiu, tayari ndimi zake zinakamatwa. Anaweza asiombe kwa lugha unayonena wewe, akaomba kwa lugha yake binafsi, maana kila mtu hunena kwa namna ya tofauti. Kuna mwingine unaweza ukaona kama anaendesha gari, ukafikiri anaendesha gari, kumbe mwenzako ndio ananena hivi, imeisha hivi. Kuna mwingine baba baba baba, ukafikiri kwamba ni mwenzako ndio ananena hivi. Haleluya. Kwa hiyo automatically ni ufinyanzi ambao anaufanya Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pamoja na kwamba anaburudisha, analeta uhai, anasukuma mitambo, lakini pia pamoja na umuhimu huo Roho Mtakatifu, lakini pia maji yanaweza kugeuka kuwa pigo au gharika ya watu. Kumbuka kipindi cha Nuhu ilikuwa ni pigo la maji, mafuriko yaliyotokea yaliharibu nyumba, yakaua watu wote, wanyama wote wasiokuwa wameingia kwenye safina. Kwa hiyo wakati mwingine Roho Mtakatifu kama maji huwafurikia maadui zetu, huwafurikia maadui zetu. Wakati mwingine Roho Mtakatifu kama maji huwafurikia maadui wa kanisa na kuwaangamiza. Maana kuna maadui wengine wa kanisa. Amen. Nisikize kwa makini, naenda kumalizia hiyo point. Muda wangu umeisha. Maadui wa kanisa, kama ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza na wa 11 mpaka wa 11, utaona kuna maadui wa kanisa ambao waliibuka, familia moja Hanania na Safira. Haleluya. Hawa ni kama wachawi ambao walijiingiza kanisani ili kuzuia maendeleo ya kanisa. Sasa walivyokuwa wanaendelea kufanya mambo yao, wakaumbuka, wakafa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, Matendo ya Mitume pia sura ya 13, tuangalie hapo. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 8 inasema hivi: lakini Elimu yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote huachia adui wa haki yote huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza likamzunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akastaajabu mafundisho ya Bwana. Kwa hiyo kuna maadui wengine ambao kama mawakala ama maagent ambao wanaingia ndani ya kanisa kwa ajili ya kuharibu mfumo wa kanisa. Sasa tunapo maji yale ya Roho Mtakatifu ambayo yanabubujika kwa kila mwamini yanageuka kuwa gharika na msiba kwa wale mawakala wa kishetani. Si kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maji saa nyingine yanageuka kuwa gharika, somba somba. Kwa wengine, kwa mfano, nyakati zile za mafuriko, sisi ambao tunakaa huko Kabuku tulipata shida, tumesombwa vitu vyetu. Lakini wale ambao wako maeneo ya mashamba ya Matenesco kwenda huko walinufaika na maji hayo, nao ni maajabu. Kwa hiyo wale kule waliokuwa kule wamepata faida ya maji, lakini hawa ambao wako huku wamepata nini? Gharika, hasara. Sasa maji yanapobubujika ndani ya kanisa, kuna watu wanapata faida na kuna watu wanapata hasara. Sasa sisi hatuombi kwamba watu wapate hasara, bali watu wapate nini? Faida. Ndio maana anasema njooni kwangu. Unataka takasika. Sema amen. Yesu anakuita anasema njoo kwa sauti ya upole. Acha hicho unachokifanya, njoo niamini mimi. Unajua kwenye kanisa la Mungu sio watu wenye imani moja. Kuna watu ambao wako bado kanisa lakini bado wana imani za kishirikina. Sasa moto wa Roho Mtakatifu unapopita hauwezi kuacha salama watu ambao bado wana imani za kishirikina, za kishirikina, yani wakipata shida wanaenda na tamaduni. Hata akiwa mjamzito akae mlangoni kwa sababu mtoto atarudia njiani. Hawafagiagi usiku, wanafungaga tula. Mtoto akiwa na mkwiki wanakata kiuzi, wanakiweka mate, wanapaka kwa uso. No, hizo ni imani zingine kabisa. Mungu atusaidie sana.
Sasa moto wa Roho Mtakatifu unapopita haumwachi huyu mtu salama, kwa sababu yuko twiniwani. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Haleluya. Maji kwako yanaweza yakawa na faida, kwa wengine yakawa na hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani wakati tunaanza huduma sitakwambia kitu, lakini tulipita katika mito ya maji. Tuliona vitu vilivyokuwa vinatendeka. Tuliona ishara. Unajua, unaweza usiwe mchawi lakini ukawa na viashirio vya kichawi, kwa sababu imani yako ipo katika vitu. Ndio maana manabii wengi wanacheza na akili za watu. Mara uende na viungu, mara ukishaona viungu unaambiwa nenda na viungu, sijui nenda na. Huo ni uchawi, ni ushirikina. Liamini jina la Yesu kama lilivyo, automatically linatosha. Melea mtoto, mke wangu na watoto wangu tangu nimeokoka. Watoto wanapigwa mazongo, tunakemea, yanaenda. Hatujawahi kupeleka wafagiwe na fagio. Si mpeleke kwa bibi fulani akatolewe, hapana. Unampambikizia mtoto maroho. Amen. Hajapitisha siku za kufungua tukasema kwamba sijui nini, hakuna. Tunaliamini jina. Amesema nilete wana karibu na kuzaa, nisizalishe. Mimi ndimi Bwana nizalishaye. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Unasimamia hilo andiko. Wakija kinyume nyume, shoti, unapigwa shoti. Bwana asifiwe sana. Mapindi fulani na Happy sijui kama anakumbuka, Happy alikuwa anaumwa. Sasa mimi naomba. Bibi yake kumbe kaja akamchukua. Wakampeleka, akampeleka, yani kiaina aina tu. Sasa mimi nikafunuliwa kwamba mbona sielewi. Nikamwambia mama, ulimchukua mwanangu? Ulienda naye wapi? Ah, wala sio na nini, mambo tu ya kina. Nikamwambia we, mtoto wangu marufuku. Nikamshika mikono mama, nikampiga fire akaenda chini tap. Nikamwambia umeenda chini, kaa hapo kwanza. Nikamwombea mtoto ni nani, afu nikamwambia marufuku. Haleluya. Anasema mama anamwangusha mamake na yeye anapigwa chini, hakuna unachezea upako hapo. Tusimame watu wa Mungu tumalize. Maji ya uzima yabubujike moyoni, Roho Mtakatifu unitawale katika masumbufu ya moyo wangu, mizigo na shida zote naleta kwako, imba maji maji. Paza sauti yako. Jike moyo, Roho Mtakatifu unitawale katika masumbufu ya moyo wangu, yo mizigo na shida zote naleta kwako, imba maji maji ya uzima yabubujike moyo, Roho Mtakatifu unitawale katika masumbufu ya moyo wangu, hiyo mizigo na shida zote naleta kwako. Imba Baba, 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 Yesu, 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 Yesu. Mwite Roho, Ra, Ra, Ra. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mito ya maji yaliyo hai. Ninakuomba haya maji yawe baraka kwangu, yasiwe gharika, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Karibu kiongozi wa ibada.